Yeye ni afisa mtendaji mkuu kampuni ya Elnet Africa. Shughuli kubwa ambazo wanazifanya ni kusaidia kuboresha biashara hasa kwa wajasiriamali, lakini pia kuna kampeni ambayo wameianzisha inasema boresha biashara yako ndani ya siku 30. Tunajadiliana naye hapa katika kipindi cha Jambo Tanzania, bila shaka utaelimika na haya. Karibu katika kipindi hiki.
Asante, asante.
Na pengine kwa kuanza, labda Elnet Africa ina majukumu gani?
Elnet Africa inafanya shughuli tatu. Ya kwanza tunatoa mafunzo, lakini ya pili tunawezesha, na ya tatu tunatoa ushauri endelevu kwa wajasiriamali ambao wanatarajia kuanza biashara na wale ambao wapo kwenye biashara tayari.
Na labda kwa ujumla hali ikoje, mwamko wa watu ukoje hivi sasa kuingia katika shughuli za ujasiriamali?
Kwa kweli kuna mwamko mkubwa, ingawaje kuna changamoto pia. Ndio maana sisi kama kampuni tukaona kwamba vipengele vyote vitatu hivi ni muhimu, ya kutoa mafunzo, lakini sio mafunzo tu, kwa sababu mafunzo peke yake hayatoshi kumfanya mtu akaanzisha biashara kwa sababu kuna changamoto za mitaji na vitu vingine, tukaona lazima kuwawezesha. Kwa hivyo kampeni yetu hii ya anzisha au boresha biashara yako ndani ya siku 30, maana yake ni kwamba tayari tumejaribu kubuni mfumo mzuri unaowezesha wananchi tu wa kawaida kutuchangia sisi kiwango cha pesa fulani ili tuweze kutoa hizo kozi bure, kwa sababu mwanzoni tuliona vijana wanapata tabu sana kulipia kozi hizi ambazo kwa kiasi fulani ni ghali kidogo, kwa sababu zina standard zake za kimataifa. Kwa hivyo lazima uchukue wanafunzi wachache ufanye nao kazi kwa karibu, zile gharama zinakuwa kubwa. Lakini toka tumeanzisha hii kampeni, wananchi pia wameitikia, wanatuchangia, na kwa hivyo tunaamini kwamba bajeti yetu ya mwaka mzima itapatikana na tutatoa hizo kozi bure kabisa.
Unaposema wananchi wanawachangia katika hii kampeni, labda wanawachangia namna gani? Mwingine angependa kufahamu, labda anataka kushiriki na yeye kuchangia katika hii kampeni, wanachangia vipi? Mchakato wake ukoje?
Vizuri. Tumetengeneza jukwaa ambalo kwa Kiingereza wanaita platform, ambako yule mtu yeyote anayetaka kutuchangia anakuja anajiandikisha kwenye lile jukwaa, alafu anachangia 10,000 tu. Sasa kuna namna ambayo tumeitengeneza ambayo yule aliyeamua kuja kutuchangia pia naye asitoke patupu, kwa sababu tatizo la mtaji ni kubwa. Tunafundisha watu kuanzisha biashara, wana ndoto nzito, wakitoka hapo wanaenda wanazitundika tu makabatini. Tukaona hapana, hawa hawa vijana wanaweza kuchangia na tukafundisha bure, na wakati huo huo kwenye jukwaa hilo hilo huyo huyo kijana akatafuta mtaji wa kuanzisha biashara.
Unaposema boresha biashara yako ndani ya siku 30, inaweza kuonekana ni sentensi ambayo kama ya kusadikika hivi, kwa sababu siku 30 si nyingi sana kwa mtu ambaye anafanya biashara afu ukamwambia boresha biashara yako. Hebu fafanua kidogo hapa.
Kwenye kozi tunazotoa tuna program tatu. Moja ni ya wale ambao hawana hata wazo la biashara. Kwa hivyo kuna darasa kwa ajili ya wale ambao wanataka kukaa chini na kutafakari kwa kina wafanye biashara za aina gani. Lakini darasa la pili linahusu wale ambao wana wazo la biashara tayari, sasa wanataka kuanza, tunasema kwa Kiingereza start your business. Kwa hiyo tunakaa siku 5, tunashirikiana naye, tunaandika mpango wa biashara yake, lakini anauandika yeye mwenyewe, kwa maana kwamba vitabu tulivyo navyo na wawezeshaji waliopo wanamsaidia kujiandikia mpango wake wa biashara. Lakini ya tatu inaitwa boresha biashara yako au improve your business. Improve your business ni kwa wale ambao tayari wapo kwenye biashara kwa angalau mwaka mmoja. Angalau wameona changamoto zilizopo kwenye biashara zao. Lakini kozi ile haitolewi tu kwa sababu inatolewa. Ni lazima kufanya kitu tunaita training needs analysis. Tunataka kujua tatizo la biashara yako ni nini. Kwa hiyo lazima tuje tufanye na wewe interview ya moja kwa moja, na kuna form maalum ya kupata kwa maana ya kurate ni wapi una mapungufu zaidi, ili tunapokwenda kudesign program ya siku 3, maana yake ni kwamba tunataka kutibu tatizo lililoko kwenye biashara yako, sio yale mambo ya kuja na curriculum tu ya jumla na kumwagia tu, hapana. Kwa hivyo wale wanafunzi wachache tunaowachukua, maana yake tumejua kwa kina Kila mmoja ana tatizo gani, na hilo ndio tunaliaddress sasa.
Programu hii ya Boresha Biashara Yako ndani ya siku 30 tayari imekwisha anza.
Imekwisha anza.
Na kama imekwisha anza, katika hao watu ambao mmefanya nao kazi kwa maana ya kusaidia kuboresha biashara ndani ya siku 30, mmeona mafanikio kiasi gani kwenye hili?
Kuna mafanikio makubwa. Bahati nzuri, wanaotoka kwenye biashara wanakuja tayari wana ujuzi mkubwa sana. Sisi tunachofanya ni kujaribu kuwaongoza tu kubaini matatizo yao na tunashirikiana kuyatatua. Yale yanayohusu fedha yanatatulika kirahisi, kwa sababu nao bado wanaweza kwenda kwenye jukwaa letu lile lile wakatafuta fedha zile wanazozitaka kwa ajili ya kuboresha biashara. Lakini ukiacha swala la mafunzo, vile vile tunawasaidia kwenye mambo zaidi ya mafunzo, ndio ile facilitation, kwa maana kwamba mtu utakuta tatizo lake lingine liko kwenye masoko, tatizo lake lingine liko kwenye mambo ya bima, tatizo lake lingine liko kwenye mambo mengine tu. Sasa wewe unaweza kufundisha ukashangaa watu hawafanikiwi, kumbe mambo yanayoleta mafanikio ni mengi, lazima tuyatizame naye ili yale mafunzo yaweze kuzaa matunda.
Umesema mambo ambayo yanaleta mafanikio ni mengi. Ni kweli, watu tofauti tofauti wamekuwa wakijaribu kutoa mafunzo kwa maana ya theory, nadharia, lakini watu wakitoka hapo wanakwenda kufunika vile ambavyo wamejifunza, wameandika kwenye notebooks zao ama vitabu vyao vya kuandikia, basi ndio mwisho unakuwa hapo.
Sawa sawa. Ehe.
Umetaja yako mambo mengi ambayo yanaweza kusaidia katika hili, hebu yataje hayo mambo, yaainishe kwa kina.
Kwanza ni lazima mtu yeyote anayetaka kuanzisha biashara atafakari kwa kina ni aina gani ya biashara anayotaka kuianzisha na ni tatizo gani kwenye jamii anataka kulitatua. Maanake lazima huwe unatatua changamoto fulani, otherwise biashara yako haitakwenda muda mrefu. Lakini pili, ni watu gani umelenga kuwauzia hiyo bidhaa au huduma. Usipowabaini kwa kina na kujua ni akina nani, utajikuta huko mbeleni unakokwenda hutajua hata nani wa kumwambia unataka kumuuzia. Lakini tatu, ni njia ipi unayotaka kuitumia kufikisha hiyo huduma au bidhaa. Usipoitafakari kwa kina toka awali, hutaweza kufika. Kwa hivyo, wakati tunaanza na watu hawa wa kutafakari wazo, tunawaweka katika namna ambavyo watajua kwamba ninapochagua hili wazo la biashara lazima likidhi vigezo vya kuja kuwa biashara bora baadaye, kwa sababu biashara nyingi zinakufa kwa sababu hazikutafakariwa toka mwanzo.
Kwa hiyo sio biashara hizi ambazo mnazilenga ni biashara za namna gani? Maanake biashara ziko nyingi. Kuna watu wanapika vitumbua, wanapika mandazi, kuna watu wanauza chipsi, kuna watu wanauza viatu, kuna watu wanauza nguo. Mnalenga biashara gani hasa?
Sisi tunalenga biashara ndogo na za kati, na hii package ni maalum kwa watu wa level fulani. Hatuendi chini sana na wala hatuendi juu sana. Kuna watu fulani wa ngazi ya kati, na kwa sasa tuliokuwa tumeanza nao tumejikita na wanafunzi waliomaliza vyuo vya kati na vyuo vikuu, kwa maana kwamba namaanisha hawa wanaomaliza diploma, I mean tertiary education, ngazi ya cheti, diploma, degree, kwa sababu ni kweli wateja wapo wengi wanaotaka huduma, lakini na sisi tumejifocus kwa muda huu kusaidia hilo kundi kwanza, na kwa maana kwamba pakeji hii pia imetengenezwa kwa maana kwamba hakuna ngazi moja unaweza kusoma ukatoka bila kitu kinachoshikika kwamba nimeachieve kitu fulani.
Vyuo vya kati ni unamaanisha na ngazi ya cheti labda diploma.
Ukija kutafuta wazo la biashara kwa siku 3, lazima utoke na wazo la biashara ambalo liko well defined, yani umelifahamu wazo lako la biashara kamili. Ukija kufanya start your business, kwa maana ya anzisha biashara yako, ndani ya siku 5 unatoka na mpango wa biashara ambao ni tangible wa kwenda nao popote pale, whether benki au kokote, umekamilika. Na ukija kwenye boresha biashara yako, lazima utoke na mpango kamili wa namna unavyoenda kutatua tatizo lile ambalo ulikuja kujifunza kwetu.
Na wasaidiaje watu kifikra? Kwa sababu kuna watu wanakuwa wanaamini kwamba biashara Ni kipaji cha kuzaliwa nacho. Tunaona katika jamii yetu ya Kitanzania, tunaona watu ambao wanatoka kaskazini mwa Tanzania, mathalan Wachaga, ndio ambao wanaelezwa kwamba wanafanya vizuri, biashara iko kwenye damu. Tunaona Wakinga ndio tunaambiwa wanafanya biashara vizuri, ndio iko kwenye damu. Wengine wanatoka jamii zingine za kifugaji na zinginezo. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba wale tu Wachaga labda ndio wanaweza kufanya biashara wakafanikiwa, na wengine hawawezi. Utakuja kutuambia biashara ni lazima uwe umezaliwa una damu ya biashara ama ni kitu ambacho pia unaweza ukajifunza na ukafanya vizuri. Hayo ni hapo baadaye. Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Jambo Tanzania, tuko sote mpaka saa 2 kamili za asubuhi, na mgeni wangu ni Deo Daudi Mbassa, yeye ni afisa mtendaji mkuu kampuni ya Elnet Africa. Tunazungumza kuhusu mafunzo ya kuanzisha na kuboresha biashara na uanzishaji wa viwanda vidogo na vya kati, lakini pia kampeni inayoitwa Anzisha na Boresha Biashara Yako ndani ya siku 30. Bila shaka unaelimika na haya. Basi tumkaribishe.